Karibu mpenzi mtazamaji wa Pamba Online TV. Tunao mengi ya kujuza kuhusiana na timu ya Pamba Sports Club ambayo imeanzishwa mwaka 1968. Kimsingi usisahau kusubscribe channel yetu ya Pamba Online TV ukifika YouTube pale, ili uwe unapata kile tutakachokuwa tukikiweka katika channel yetu ya Pamba Online TV. Kimsingi anayekuletea yote haya anaitwa Johnson James, ni ofisa habari wa timu ya Pamba na tulionao ni kwamba klabu ya Pamba, ikumbuke kwamba miezi miwili iliyopita ilipata udhamini wa vifaa mbalimbali vya michezo kutoka kwa mdau na aliyekuwa kiongozi wa timu ya Pamba, namzungumzia Mheshimiwa Aleem Alibhai, ambapo hapo kabla alileta vifaa kama jezi za mazoezi, nilikuwa na maana kwamba bib kwa wachezaji pamoja na shin guard, mipira 10, viunzi, cone na vitu vingine kama hivyo, pamoja na sare za kuchezea za nyumbani na ugenini, ambapo jumla ya thamani ya vitu hivyo ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 3 za Kitanzania. Lakini kulikuwa na baadhi ya vifaa ambavyo vimebaki katika zoezi hilo ambalo lilifanyika hapo awali. Kwa hiyo nachoweza kuzungumza ni kwamba tumepata vifaa vingine ambavyo ni pamoja na tracksuit kwa ajili ya wachezaji wote 30, mipira 5, ameongeza mipira 5 pamoja na jezi za makocha pea 15 pamoja na gloves tatu za magolikipa wetu. Kimsingi tuchukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Aleem Alibhai kwa mchango wake mkubwa kwa klabu ya Pamba ambayo inaenda kushiriki ligi daraja la kwanza. Tuwaombe na mashabiki wengine wa timu ya Pamba wajitokeze kwa wingi kuisupport kwa hali na mali timu yao, ikiwa ni imani kwamba msimu huu itarejea kucheza ligi kuu Vodacom Tanzania Bara baada ya kusota katika madaraja ya chini kwa zaidi ya miaka 17 sasa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba klabu ya Pamba ipo katika maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wake dhidi ya Dodoma FC. Yote kwa yote, kikosi kipo katika hali nzuri kuhakikisha kwamba anasafiri kuelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya mchezo dhidi ya Dodoma FC, mchezo ambao utapigwa Septemba 17 kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Pamba Online TV kuweza kupata mambo mbalimbali kuhusiana na timu ya Pamba. Ikumbuke kwamba Pamba ina muda mrefu sana ikiwa haishiriki ligi, lakini pia ikiwa haishiriki ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, licha ya kuwa na ushindani mkubwa katika ligi hiyo. Lakini kwa msimu huu viongozi wa timu hiyo wanajipanga kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu hiyo sasa inarejea katika ligi kuu Vodacom Tanzania Bara baada ya kushuka muda mrefu sana. Kwa hiyo niwaombe wapenzi na mashabiki waendelee kuiunga mkono timu yao kwa sababu msimu huu tumedhamiria kufanya mambo makubwa zaidi ili timu hiyo iweze kufanya vyema zaidi katika ligi daraja la kwanza ambayo inatarajia kuanza weekend ijayo. Chao chao.